Baba yako hana thamani kama mimi. Ningekuwa sijamzaa mimi, hiki kiti angekiona au kimeandikwa baba hapa? Hebu kunywa chai uende shule.
Konki, jaribu kuwa na heshima. Huyu mzaa baba yako.
Wanchawe, mimi nikiwa naongea funga kopo lako.
Wewe umenawa mikono?
Nimenawa jikoni. Samahani mama.
Alafu mbona uko slow sana? Kwa nini uchangamshi mkono? Unajua saa hizi wengine wanaenda kazini na mtoto anaenda shule. Hebu changamsha mkono bwana.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo bosi.
Si umesalimiwa? Una maana ukiitikia hiyo shikamo yako utapungua uzito? Una maana ukipokea hiyo salamu kuna mahali utapungua?
Wewe sijamsikia? Mimi nimemsikia na nimemuelewa. Kunywa chai.
Alafu kwanza kosa, umekuja hapa umekaa, umenisalimia? Au umekuwa sasa mimi nikuamkie wewe?
Shikamoo.
Sina shida na shikamo yako, kama ni mali shika.
Na mimi sina shida na shikamoo ya yule, maana kama ni mali shika.
Hii chai gani? Wewe umepika chai gani?
Mama.
Nakuuliza wewe, hii chai gani?
Mama, jaribu kuwa na adabu basi bi mkubwa. Sio kila mtu unakuwa unapiga makelele bwana.
Wewe usiniambie kuwa na adabu, jaribu kuwa na adabu. Mimi mama yako unaweza kuniambia jaribu kuwa na adabu wewe? Kunywa hii chai. Hebu kunywa hii chai uione, huyu mfanyakazi anapika hivi. Mimi nakunywaga chai yenye chumvi.
Sitaki kelele. Mama, nishakuchoka.
Kwa hiyo mimi ninachoongea ni uongo?
Nishakuchoka mama.
Alafu na wewe, sitaki kuongea na wewe. Funga mdomo wako ninapoongea na babako.
Mama, hebu jaribu kuona, epusha masuala ya makelele mama yangu.
Nimekuambia hivi, unataka tuelewane na kelele zisiwepo. Onja hii chai uione.
Kunywa kama utaki acha.
Umekuwa baba, asante. Umeliona jua na mwezi, unaniambia eti jaribu kuwa na adabu basi. Leo mimi niwe na adabu kwako wewe? Yaani chumvi, chai na chumvi ninywe kwa lazima kwa sababu sina adabu. Si ndio? Hivi sina shida na sukari. Nimekuambia chai na chumvi. Muulize binti yako wa kazi, amepikaje hii chai? Kama ni uongo hebu kunywa wewe uone. Shika adabu yako muone. Kunywa hii chai. Naomba kunywa hii chai iliyokuwa na chumvi, sinywi hii chai.
Liso. Liso, habari za asubuhi.
Salama, shikamoo bosi.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Bibi.
Sio bibi, nyanyuka naye ondoka. Allah. Hivi, ondoka, mfuate.
Kunywa chai hapo Dola. Anakufukuza yeye kama nani? Wananiwekea chumvi na wafanyakazi wake, alafu ananiambia ninywe chai kwa nguvu.
Mchawi, toka.
Mbona hajainywa?
Toka.
Usiondoke. Mimi ndo nakwambia.
Wewe usikii umeambiwa utoke.
Toba. Yule mwanamke vo yule. Sasa lile lungu la nini tena nalikata pale?
Ma. Ai. Tina, kaniona toba mama we. Yuli, toba. Afu hizi pombe hizi. Yaani zinanidanganya kweli, mtu yupo na mambo yake, mimi ni chizi. Yule binti na yule hivi vitoto vya 2000 hivi. Vinanikosesha raha kabisa kwenye ndoa yangu. Toba. Mama. Anakuja toba. Mateso haya. Hii. Mke wangu mimi ndo anacho cha kuchezea taarabu vile. Hii cha ikoko. Mama kaina. Hii. Subiri chungu hii. Ani inanifanya nalala nje kati cha kuchezea ikoko kipo. Toba, subiri tulia. Usijambe vitano utashtua maadui shinzi. Anaenda ndani tena. Yuli. Yuli. Hapa hapa sasa ndo sasa kutoka ile. Ni mnyatia nyatia. Kama nikikuta leo na kidume humu leo. Hii. Kitanitambua ni vizuri yani. Ni leo nitakipiga hata chupa mbavu. Mimi nalala nje kila siku na siku ya pili leo. Aficha kuchezea baikoko mke wangu kumbe anacho. Cha taarabu kimu. Ani nyie mbavu nini? Nyinyi mnaona mimi na stori zangu hapa napiga chapo mnanisumbua mbavu. Mtoko. Shenzi.
We master. Master.
Hii.
Sasa umekaa wiki mzima nyumbani hujaonekana. Leo umerudi, nashukuru Mwenyezi Mungu, unaanza kunikimbia. Sasa leo mguu wako mguu wangu bandika bandua. Nitadili na wewe mwanzo mwisho.
Nini? Unalia nini? Eh? Na nini? Nini? Tumbo linauma? Umefanyaje? Umekula nini? Hebu lala hapa, hebu lala hapa. Unaumwa na nini? Eh? Nini? Tumbo linauma? Una nini?
Juzi kaka kanipiga nikaangukia tumbo.
Kakupiga ukaangukia tumbo.
Ndio.
Mungu wangu jamani, hivi mwanangu mimi nimfanyeje jamani mimi? Nisaidieni walimwengu. Huyu jela inamuhusu huyu. Anataka kaozee jela. Hivi mjamzito anapigwa kweli jamani? Umekunywa dawa?
Sijanywa chochote.
Na chai?
Sijanywa.
Sasa mimi nampeleka wapi mtoto wa watu jamani? Tumbo hili sijui linaumaje, sijui mimba inataka kutoka. Mimi nafanyaje jamani jamani? Mbona mtoto wangu yuko hivi jamani? Kwani anamfanyia mtoto wa watu na hata kama umtaki, lakini sio kumfanya namna hii. Na yeye yuko wapi?
Sijui alipo.
Jikaze basi kuamka twende hospitali. Hebu jikaze. Jikaze kidogo, hebu jikaze. Jikaze. Nyanyuka. Nyanyuka.
Hasa huyu Liso anaanza vita ya vitendo kwa vitendo. Mimi napika chai, yeye anaweka chumvi. Anataka mimi nifukuzwe au anatakaje? Huu muda sio wa kupoteza. Hataki kuendelea kuwepo hapa. Akiendelea kuwepo atachukua nafasi yangu. Inatakiwa nimuwahi kabla hajaniwahi. Je, nitafanyaje? Ingalikuwa nyoka yangu niliyokuwa namtegemea amemchukua Melina. Huyu Melina ana shida gani? Mbona kila mtu ana vita na mimi? Lipi kosa langu? Kosa langu ni kumchukua Kapipi? Hapana, nitapambana mpaka nife. Cha kwanza, nimtoe Liso humu ndani. Cha pili, nimpate dada yangu na niweze kumrudisha nyoka yangu. Kwa sasa siwezi kuishi bila nyoka, na ninamshukuru Mungu, nyoka bado anafanya kazi ndani ya mwili wa mama. Je, ikiisha sumu kabla sijampata nyoka nitafanyaje? Nilikupata nyoka kwa imani ya miungu ya nyoka. Popote ulipo nakuhitaji, naomba msaada wako. Maombi yangu yamefanikiwa, nimejibiwa haraka. Nahitaji kazi yangu iende haraka.
We binti, nani alipika ile chai juzi?
Alipika Dora.
Wewe. Ongea ukweli. Nieleze kitu kinachoeleweka. Na kuuliza tena, nani alipika ile chai yenye chumvi?
Mimi nakwambia kweli bibi, alipika Dora.
Mimi Dola simjui. Dola ni mgeni humu ndani. Nishakula vyakula vyake vingi. Na anajua matatizo yangu kwa mimi nina matatizo ya pressure. Sili chakula chenye chumvi. Hawezi kuniwekea chai chumvi. Alafu nataka nikuulize kwanza, ulikuwa unafanya kazi wapi kabla ya kuja hapa?
Nilikuwa nyumbani.
Na ikawaje ukafika hapa?
Kuna mdada waga ni jirani yetu, alinielekeza kwamba kaniambiaje, kuna rafiki yangu yupo mjini anatafuta msichana wa kazi. Ndio akawa ameniunganisha na kaka.
Nyosha Kiswahili kinachoeleweka. Hilo haliniingia akilini kwamba eti nilikuwa nyumbani kuna mtu kanifuata, kaka akaja akanichukua. Akakuchukua wapi? Ongea nikuelewe. Kule barabarani ulikuwa unafanya nini? Usiku barabarani ulikuwa unafanya nini mpaka kakako akakukuta kule?
Ngoja tu nikwambie ukweli bibi. Mimi sikio nilikuwa nalandalanda tu, nilikuwa sina pa kwenda. Afu isitoshe nilikuwa natafuta kazi, ndo kaka akawa amepita pale, akaniona, akaniuliza unafanyaje hapa? Nikamjibu kwamba natafuta kazi na sina sehemu ya kulala. Ndo akawa amenileta hapa nyumbani kwake.
Wewe kumbe ulikuwa unalijua hilo, unalandalanda barabarani utafute mtu akukupa msaada. Umepewa msaada, umekuja hapa, badala ufanye ile kazi inayotakiwa, unakwenda kufanya kinyume na kazi ulioikuta hapa. Nyie ndio wale wale nyie. Mule mule ninakofikiria na ndio ulimopita. Sasa hapa ndani utaondoka. Nilikuwa najiuliza hizi nguo unazovaa ni za aina gani? Kumbe ni za wale madada poa wanaojiuza kule mtaani. Kwa hiyo umetoka kule unataka kuja kujiuza na huku ndani kwa mwanangu, si ndio?
Bibi, unachokisema ni kweli. Na sio kwamba nilikaa pale kwa kupenda. Sio kila mtu anakuwa amekaa pale anakuwa na nia ya kufanya hiyo kazi. Hapana, muda mwingine ni shida tu zinasukuma kufanya vile.
Sasa nyanyuka ukachukue kila kilicho chako uondoke. Hukuja kwa ajili ya kazi wewe, una lako lingine, kwa sababu kama ungekuja kwa ajili ya kazi usingefanya vile ulivyofanya siku ile, kuweka chai chumvi.
Lakini bibi, nilikuwa naomba msamaha. Ndio nishapata kazi. Kuhusu tabia ile na hayo mavazi nitabadilisha. Na unavyonifukuza hivi, unataka niende nikalandelande tena hivyo mtaani? Bibi, naomba nisamehe, nisitiri tu kwa hili.
Nishakwambia sina nafasi ya kuishi na mtu asiyejua thamani ya utu wake. Umenielewa binti? Naomba kafungashe nguo zako uondoke. Wewe hukuja kwa ajili ya kazi, umekuja kwa mambo mengine. Utachafua familia yangu. Ondoka.
Wapi unaenda?
Mama kanifukuza.
Hebu rudi. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nasikia unamfukuza huyo binti.
Sio nasikia namfukuza huyu binti, nimeshamfukuza.
Unamjua?
Lakini wapo Watanzania wenzetu waliopewa madaraka na Watanzania maskini kwa ajili ya kusimamia rasilimali zetu, wao wamekuwa pati ya watu wa kuwaibia Watanzania maskini.
Nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, kidali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?